Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo, hata kama tunalia tuna furaha, kwa sababu mtu akilia, akifisha mtu na sipoona jirani, rafiki, mpendwa haiko pembeni yake, machozi inakuwa mengi. Lakini kama mpendwa wako unamuona, unasikia una machozi, unaanza kuzungumuza pole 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 pole. Jemadari tunasema pole sana. Mika nasema pole. Watu wa Ndimba Yohana nasema pole. Ninasema neno la kwanza, kila mara watu wa Uvira wana mfano wao wa kipekee wa umoja wakati wa shida, wakati wa magumu. Mtu akifisha anapata watu wote wa kabila zote, wa madini yote, warefu kwa wafupi, kuja kulia pamoja na wenye kulia. Ninawashukuru na kila mmoja ajipigie makofi kwa hilo. Jambo la pili nasema asante sana kwa ukaribisho mlifanya kwangu siku ile ya pili. Kinshasa ilisema kumbe huyu ndiye baba wa huu mji, kwa sababu zile picha pote zilipita, ilionekana kwamba nimekaribishwa na jeshi, nimekaribishwa na wazalendo, nimekaribishwa na wababa na wamama, wafanyabiashara, mapadri, mapasta, wote walikuwa Kavimvira kwenda kunipokea. Shukurani zangu za dhati msipokee bila uchoyo. Jambo nataka kusema kama Mafikiri alitanguliza kulisema, na jambo ambalo nimetumwa na viongozi wa Kinshasa, ni watu waache pepo za kuwa na chongeana, kuchongeana, kuchongeana kwa wivu, kwa fitina na kwa chuki. Kila mtu Uvira akiwa na deni ya mwenzake, kama hataki kuilipa anaenda kubirode kera navona M23. Kama uko na chuki yako binafsi na mwenzako, unaenda kimya kimya kwenda kuchongea mwenzako, mambo haiko na wazia, mambo hawazi. Hapa niko nasema kuna kijana mmoja wa Kifuliru yuko kubirode. Wakati M23 iliingia hapa, yeye alikuwa Kinshasa, lakini mwenye alimshtaki alisema alikuwa anaingiza wa M23, yeye alikuwa kuporo ya Kalundu. Tunaona kama tuko muhatari. Hiyo ni mambo mzuri? Hapana. Hiyo mambo ya maaudio Kinshasa waisha ijua, hata uiseme huko mshambre, hata wanachunguza sana mpaka kuhatua ya mwisho. Mwisho tutaanza kuonekana tuko waongo, na ripoti zote tutakuwa tunatuma zitakuwa tunaonekana kwamba ni za wafarser, ni za wafarser, hawa wanasemaka vitu na haviko vya kweli. Muache ile tabia, tuache ile tabia. Mulisema nilifia kuporo na ukasikia ile drone ilipiga kuporo, Pasteur Kiza maire de la ville alifia mule, alikuwa mrenyo. Nilishafufuka. Na wauliza nilishafufuka? Ni kusema ni mambo ya uongo ya kutoka kuzimu. Mambo ya uongo inatembeaga sana kama vile mtu yuko kwa ascenseur, kwa etage, lakini ukweli unakuyaka polepole kwa escalier. Nilitoka Uvira, nilienda na barua ya serikali ya wazi, na nimerudi tena na barua ya serikali ya wazi kuja kufanya kazi, na vyote ulichongea balipitisha vyote mkaratasi. Oh, Kabila alikuwa kwa Maire de la Ville, balifanya réunion naye, Oh, walikuwa hivi, walifanya hivi. Tumeshinda pepo ya wizi, tumeshinda pepo ya uzinifu. Mkanisa ukirendera hiyo hiyo siku watakutenga. Lakini pepo ya bongo wanatengaka watu. Na wauliza wanatengaka watu? Ye Mungu anasema waongo hawataingia. Muzinifu, mwongo, muuaji wote hawataingia. Acha kutafutia mwenzako balaa. Mchimba kaburi kwa ajili ya mwenzake ataanguka yeye, ataanguka yeye. Bafulero wakasema okiti makuwa abo ahingi atanafuluke. Juko na roho mbaya ya fitina. Wafanya siasa wa Uvira ambao walikuwa natafuta cheo ya bumea ndio walisema vya mingi kuhusu mea. Mie niko na watoto ya General Makanaki na Mika, mi na Valea tulikuwa nabo nyumba moya, sahani moya Kigoma. Banaweza kushuhudia. Je, nilikuwa Goma, nilikuwa Bukavu. Watoto ya marehemu mdogo wenu mie ndio na Valea. Olivier na dada yake Riziki, mie ndio na Valea. Biko mnyumba yangu, hata hapa tuko mkipiga tu biko pale. Na wanajua mimi nilienda kwa magonjwa Dar es Salaam, nilirudia Kigoma, naenda Dar es Salaam, narudia pale. Siafikaka hata fasi moja tofauti na Tanzania. Nimetoka Tanzania kuya Bujumbura, Bujumbura Uvira. Lakini mtu ambaye anataka kuuisha mwingine atachakula tusi, atasema vyenye haukusema. Na ndio gisi baliwa, na ndio maana naambia wazalendo wako hapa na FRDC wako hapa. Kama mtu anakuya kuchongea mwenzake, muwe na wakati wa kuverifie sana, kwa sababu kwetu kumeingia pepo ya chuki, ya fitina. Mnaweza mkaua bainosa ambao hawajui kitu chochote. Yafaa kuverifie information yote. Baba yenu wa Matoma mbele balitaka kumfunga kwa Colonel Ngomanya. Asa yuko na recruiter Banyarwanda hapa Mlongwe batake Uvira. Bahati nzuri Ngomanya aliniita nikamwambia Matoma Karava na Kihinga hawezi kusalimia mtu wa Rwanda hata mumikono. Sasa ambo ngambia ni vile huyo mwenyewe anamchongea anakuya kuleta habari za ufitini. Nawaambia ya kwanza tuachane na hizo habari. Basutwa, Bangobanya, Bakarekwa, Bakapenge, muache hizo habari. Kila mtu iko na neema na baraka yenye Mungu alimtayarishia. Mungu alitupa maenvelope yule akasema sakaradawe, mwenye kupata, mwenye kukosa. Makana kulikuwa na wakati kwa generali. Siku ulizaliwa hapa kwenu hapa Rugongo, ulikuwa unajua kama utakuwa generali?
Hapana, sikuwa najua.
Haukuwa unajua. Leo Mungu anakufanya gisi ulivyo.
Ndio.
Na uende haiko hapo ndio utasimamia. Huku fasi yenye Mungu anakutayarishia. Na kubariki. Hizo ni baraka za mchungaji. Ndio hivyo niliambia kama mwenzako mmoja alikuwa colonel mkanisa. Anambia nimekubariki na kesho wakamtaya kuwa general de brigade Kinshasa. Jambo la pili ambalo nitamaliza nalo, pepo chafu ya ukabila. Nauliza hapa kuko Bavira tu? Hapa kwa hii kilio kuko Bavira tu? Kuko Bafuliru, kuko Wabembe, kuko Warega, kuko Bashi na kuendelea. Na ndivyo Uvira tuliishi tangu zamani. Lakini watu wanakuja na siasa, wanasiasa. Na leo nilikuwa na reunion na mutualité zote. Réellement ilionekana kwamba il y a un problème sérieux ambayo iko nataka kuzuka kati ya makabila Bavira Bafuliru, Babembe Bavira. Donc ndio maana kuna kikao tutaandaa ambacho yafaa yale mambo yote yamalizike. Yafaa hivyo vitu vyote viishe. Usalama na utulivu wa Uvira Inadépendre na roho ya kukaa pamoja kwa umoja. Mungu apate kuwasaidia. Muvira haiko spécial kushinda Mfuliru. Mfuliru haiko spécial kushinda Muvira, wala Mushi, wala Mubembe, wala Mnyamulenge, wala Murundi wa plaine na kadhalika. Sisi sote tuko na damu hii. Damu yangu inaweza kaendesha Mnyamulenge na akapata uzima. Damu ya Mnyamulenge mimi ikipungukiwa, akinipatia nayo itaniendesha, nitakuwa mtu mzima. Hapa tuko muvile, kila mtu afanye vyake, alime, achuruze, afanye kazi, apande, afuge, lakini acha mambo ya kwenda kuingiza pepo na chuki za ukabila. Hiyo iko danger, ni hatari kwa muji wa Uvira. Namaliza na bajene, mwe bajene, niliwaambia mbele, nguvu za taifa ni nani? Si ni vijana? Leo mnakuwa mnalogota maiti Mumulongwe, kesho maiti Kakombe, kesho maiti Kiromoni. Unauliza burugumese ni nini? Pombe. Alikunywa pombe bila kula. Pombe gani? Wanzuki na nani mwingine ule? Na Simba na nani ule? Wazagara. Hiyo yote kama hamjui, na niliwaambia ni stratégie moja ya vita ya Rwanda. Rwanda aliona kwamba vijana wa Kongo wakiwa na silaha hawezi kutuingilia, lakini alisema nini? Yafani watengeneze ile pombe itangulia kwenda, bakisha kulewa mapafu yao itaharibika. Wazalendo msikie vile, mapafu itaharibika, hautakuwa tena na nguvu ya kukamata Kalashnikov, PKM, machine gani, hautaweza, na mwisho utakufa kwa sababu utakosa nguvu za kukimbia, hata mateka watakushika. Muachane na zile pombe. Nilitoa arrêté zile pombe zote zinyanganywe. Watu walisema mengi. Kagatwe kagatwe shimu yako kanisa kage kaba Branham. Tugatulaga twetokolaga ba pasteri. Huko danger ya ile pombe. Kuna pombe ya zamani ya Kasigisi hakuuwaka watu. Batu walikunywaka pombe ya Primus iliuwaka watu. Lakini hizi pombe zote wameleta ziko na malengo na shabaha. Mwachane na zile pombe na tutashinda. Ninashukuru jeshi, nashukuru wazalendo. Uzalendo haiko bunduki, uzalendo ni kujitoa kwa moyo kwa kuchunga nchi yako. Na niko na furaha kwa sababu wazalendo wengi wa hapa ni Wavira, Wafuliru. Sasa sitaki kusikia tena watu wanapigapiga risasi hovyo. Watu wengi wanakufa sababu ya mshtuko wa moyo. Mumeenda kwa kazi, kwa kwenda kulinda wa baba zenu na wa mama zenu. Sasa tracasserie isitokee tena kwenu. Jana kulikuwa tracasserie Kalundu, me ilikuwa inaletwa na bajere. Bajere ndio baanza ile tracasserie. Raporo yote nilipata. Muwazalendo muko wazalendo halisi na kuko wale tunaita fake. Mujicontrôle, majemadari mucontrôle wazalendo. Kuko wazalendo fake ambao walikuwa wa voleur main armée, balitoka mu prison, balitoka Goma, wengine walitoka Bukavu na wengine walitoka hapa Mumulunge. Na wata groupe ingine ni ba coupeur de route mu plaine, mais leo baisha vala bu général, wengine wanakuwa ba colonel. Bale vote mwe peke kufanya recensement na kuangalia huyu hakuwaga sawa. Kuna wengine waliacha wanauana Kakombe hapo, wewe unajua chef d'avenue aliuliwa na nani? Si mmoja wa magenerali leo. Chef d'avenue mmoja wa Kakombe aliuliwa kukushishi, aliuliwa pale. Melewa na bale vote ni bafeki, ni kubandika, mnajua huyu kama taendelea ka awe formé. Na rapport tuko tunapeleka chakula, manguo na nini vyote mtapata. Serikali ya Kongo iko tayari kuwasaidieni kuwa vrai jeshi la kusaidia Kongo. Donc namaliza Na kuwaambia tena, mwene kaya ahika, mwene kaya mubembe anate mwene mboka waola. Unasikia Muvira anasema mwene mbuga wafa ulangu kinyumba bululi ni mwezi mumuni. Ni hivi nasema asante kwa kunisikiliza. Sisi tumefundishwa na Biblia, venye nitatoa sitavisema. Sasa hiki kinafanya huyu mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto.